Jamani, VETA oye! VETA juu! Wapenzi watazamaji, leo hiki ndio kipindi cha mwisho cha shamra shamra za ushindi, na tumekuwa tukitangaza sana banda la VETA. Hata sisi watu wa PR tumeridhika na kufarijika na ushindi wa VETA. Jamani, VETA oye! Basi nazungumza na mkurugenzi mkuu wa VETA atueleze kidogo ushindi huu una maana gani kwa VETA.
Asante sana, nashukuru. Cha kwanza ni kwamba huu ni ushindi, lakini tunasema ushindi huu sio kusema kwamba tumeshinda au tunajidai, lakini ni kile tunachosema, kile tunachokifanya. Tumefanya kitu na tunakifanya kitu katika jamii na kwa wananchi wa Tanzania, lakini pia na kwa vijana wa Tanzania. Kwa hiyo tumeonyesha ni jinsi gani tunaonyesha vijana wanatakiwa kuenenda au nchi inavyotakiwa kuenenda, na tunasaidia vipi nchi katika kuhakikisha kwamba vitu vinaenda. Na sisi kwetu sisi VETA, kama watu walivyokuwa wamepita, wananchi wameona, lakini pia na tulivyokuwa tumejiandaa katika kuhakikisha kwamba kuonyesha nini tunachokifanya katika nchi yetu. Na katika kulifanya hilo tumeonekana na kwamba kile tunachokifanya kweli VETA tunastahili na tumeweza kustahili kuweza kuwa washindi katika grupu hili la elimu ya juu. Na sisi tunashukuru Mungu na tunazidi kuonyesha kwamba tutazidi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi na tunaenda vizuri zaidi kuhakikisha kwamba ile nia na madhumuni ya VETA yanakuwa yanatekelezwa, lakini pia na kukizi mahitaji ya Watanzania wote katika swala zima la elimu ya ufundi stadi, lakini na sasa hivi tunasema elimu ya amali ndiyo elimu ambayo sasa hivi watu wanaotakiwa kujivunia nayo. Kwa karibuni sana VETA, lakini tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunashukuru pia TanTrade kwa kuweza kutambua kile tunachokifanya. Asante sana.
Jamani, asanteni sana. Mimi naomba nisiongeze kitu jamani. VETA oye! Asante sana. Asante sana.
Jina langu naitwa Sita Peter, ni meneja uhusiano wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. VETA kila mwaka huwa tunajidhatiti na kuwaonesha Watanzania kwamba kile walichokiona mwaka jana sio hicho tu, kuna mengi zaidi na zaidi, kwa sababu sisi kila mara tunazidi kuonesha juhudi mpya, kuonesha maendeleo mapya. Na kwa mwaka huu kuna mambo mengi sana ambayo tumeyaleta, lakini kikubwa tunazingatia kauli mbiu ya maonesho ya mwaka huu ambayo inasema Tanzania mahali sahihi pa uwekezaji na biashara. Sasa sisi tumejipangaje kusaidia au kuonesha ni nini tunachokifanya kuhusiana na kauli mbiu hiyo. Sisi ni watu wa mafunzo, tunaonesha kwamba ni kwa namna gani tunaendelea kupanua juhudi za utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi ili kusaidia uwekezaji na ili kusaidia biashara. Na ndio maana unaona kwamba kuna juhudi hizo zinazoelezewa za ujenzi wa vyuo, lakini kuna vyuo ambavyo vimeshakamilika na kuna taarifa, mtapata taarifa nyingi sana kuhusu swala la namna gani tunapanua fursa za elimu na mafunzo ya ufundi stadi ili kusaidia uwekezaji na biashara. Lakini VETA ni familia ya wabunifu. Kuna ubunifu mwingi sana watu watajionea huku ndani, na ubunifu wetu unaanzia mlangoni hapa. Mlangoni hapa ni ubunifu wa kuhesabu watu wanaotembelea banda la VETA. Ni ubunifu ambao umefanywa na chuo cha VETA Dodoma. Kwa hiyo ukiingia hapa unahesabiwa moja kwa moja, hatuhitaji kuanza kutiki karatasi kwamba wangapi wamefika, wangapi wamefika. Karibuni, mtajionea mambo mengi na mtajionea wahitimu wa VETA wanavyoonyesha umahiri wao.
VETA tumekuwa tukilifanya kila wakati la uandaaji wa wabunifu. Kuna watu wamekuwa wakifanya bunifu zao, wanafunzi, walimu, lakini na watu wengine ambao wamepita katika mafunzo ya ufundi stadi na wamekuwa wakitengeneza bunifu zao mbalimbali. Na zile bunifu wamekuwa wakizionyesha, na mwisho wa siku aidha bunifu hizo zinaweza kukuta zimepotea au kuna watu wamezichukua kwenda kuzibiasharisha wao na kujifaidisha wao wenyewe. Lakini sasa hivi serikali imekuwa ikilitizama hili swala vizuri. Na katika kulifanya hivyo sasa hivi VETA tumekuwa tukishirikiana na COSTECH, ambapo ni wenzetu ambao wametusaidia Katika kuhakikisha kwamba ubiasharishaji wa bunifu zinazofanywa na Watanzania hususan wale ambao wamepita katika maeneo mbalimbali ya ufundi stadi. Kwa hiyo wabunifu wetu sasa hivi wengi tunawashauri na tunawapeleka kule COSTECH kwa ajili sasa ya bunifu zao kuboreshwa na mwisho wa siku kwenda kubiasharishwa. Na ili iweze kwenda kubiasharishwa, maanake atapitia katika steji zote za kuhakikisha kwamba ile bunifu yake inapewa ile miliki ya kwake na mwisho wa siku aweze kufaidika nayo. Kwa hiyo ni eneo ambalo sasa hivi tumekuwa tukiwabeba na kuwashika mkono wabunifu wote na kuhakikisha bunifu zao zisije kapotea au zikachukuliwa na watu mbalimbali. Lakini la mwisho nipende sasa kuwaomba na kuwahitaji Watanzania wote. Serikali imekuwa ikifanya juhudi za kuhakikisha kwamba utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi nchini unakuwa unafanyika kila mahali. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa msisitizo katika ile eneo la ufundi na ufundi stadi na kuwataka kwamba Watanzania tuweze kushiriki kupata ujuzi ambao utatusaidia kwenye kushiriki katika shughuli zote za kiuchumi zinazoendelea. Sasa katika kufanya hili, serikali imetengeneza vyuo. Viko vyuo sasa hivi tunavyo takriban 80 vya ufundi stadi. Vipo vyuo ambavyo vinaenda kujengwa takriban vyuo 64, wilaya 63, lakini pia na chuo kimoja cha mkoa wa Songwe, ambacho vyote hivi vinaenda kujengwa katika mahali ambapo wananchi wataweza kushiriki. Kwa hiyo ni vyema wananchi kuweza kushiriki na kuhakikisha wanapata elimu ya ufundi na kuweza kupata ujuzi. Lakini sambamba na hilo, tunataka pia serikali, ndani ya serikali tupo, tunazo halmashauri nyingi sana nchini, tunazo wilaya, tunao wabunge, basi tuendelee kwenda kutoa msisitizo wa kuhakikisha Wanatanzania wengi tunashiriki, tunapata ujuzi. Unapopata ujuzi utakusaidia mwisho wa siku kwenda kujituma na mwenyewe kujiajiri au kuajiriwa kwenye shughuli mbalimbali zinazotekelezwa katika kufanikisha shughuli za kiuchumi hapa nchini. Lakini sambamba na hilo, serikali imekuja na miradi tofauti. Tunayo miradi ambayo sasa hivi tunatoa mafunzo ya kozi fupi fupi za miezi mitatu kwa ajili ya kuwajengea uwezo wale ambao tayari wana ujuzi mbalimbali. Na ndio maana tunao watu ambao wamegraduate, wamemaliza vyuo vikuu na wanakuja kupata ujuzi. Kwa hiyo nitoe hima wa Tanzania kuweza kuja kushiriki, waje wapate mafunzo na mwisho wa siku waweze kwenda kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zitawasaidia kujikwamua wao wenyewe kiuchumi, lakini pia na kulikwamua taifa kiuchumi. Asanteni sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Monica Mbele, ni mkurugenzi wa VETA kanda ya Kaskazini. Kanda yetu inachukua mikoa mitatu, Arusha, Kilimanjaro pamoja na Tanga. Nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisha watu wote wanaokuja kwenye maonyesho ya Sabasaba wasikose kutembelea banda letu la Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Kwa sababu katika kutembelea kwenye hili banda letu tunaonyesha mafunzo ya aina mbalimbali yanayotolewa katika vyuo vyetu vya ufundi stadi. Lakini tuna kozi ndefu na kozi fupi. Kwa mfano hapa sasa ukiangalia tuna bidhaa mbalimbali ambazo zimetengenezwa na wanafunzi kutoka kwenye chuo chetu. Tuna bidhaa za batik kama hivi unavyoona. Lakini batik sasa hivi tunaiongezea thamani. Kwa hiyo tunawafundisha wanafunzi jinsi gani ya kutengeneza batik, lakini vile vile tunawafundisha jinsi gani ya kuiongezea thamani. Kwa hiyo kwa kutumia batik unaweza kutengeneza shati, lakini sasa hivi tunatengeneza pia mifuko ya batik, lakini tunatengeneza vikoi. Kuna watu pia wanatengeneza hivi vitambaa kwa ajili ya kushikia jikoni. Kuna vikapu ambavyo vinatengenezwa kwa material mbalimbali. Kwa hiyo unakuta sasa mwanafunzi wetu mbali ya kujifunza utengenezaji wa batiki, atapata pia nafasi ya kujifunza jinsi gani hiyo material ataiweza kuiongezea thamani kwa kutengeneza bidhaa za aina mbalimbali ambazo zitakuwa na thamani kubwa. Lakini pia tunawakaribisha watu wa kwenye viwanda. Mwandishi umetembelea pale kwenye chuo chetu cha hapo VETA Moshi, wanaonyesha bidhaa mbalimbali. Kuna zile machines na jinsi ya kutengeneza vipuli. Kwa hiyo sasa watu wa viwandani wakipata nafasi ya kutembelea kwenye banda letu wataweza kuona ni vipuli gani tunavitengeneza, ni bidhaa gani tunazitengeneza, afu wao wakaenda sasa kuboresha na kufanya mass production. Kwa sababu sisi tunatoa mafunzo, kwa hiyo wao wakija waone wanafunzi wetu wanajifunza nini, lakini na vile vitu ambavyo tunavidesign, vile vitu ambavyo tunavibuni, kwa hiyo wao waweze kufanya mass production.
Naitwa Dora Tesha, ni afisa uhusiano wa VETA. Kama mlivyojionea banda letu limesheheni mambo mazuri. Tunawakaribisha sana sana watu wote wanaoingia Sabasaba na watu wote walioko huko Nje, wafike VETA. Wakiingia Sabasaba tu wafike VETA, watajionea mambo mazuri. Lakini pia kitu kizuri ni kwamba hapa kwenye banda letu kama mtu anahitaji huduma ya kusuka, kufanya makeup kidogo, hajakaa vizuri, anaipata hapa kwenye banda letu. Lakini mtu mwenye changamoto yoyote ya simu, anahitaji simu yake inamsumbua, anahitaji matengenezo, maboresho fulani, tunayo huduma pia ya ufundi wa simu ambayo inafanywa na muhitimu wa VETA. Karibuni sana.